Gani katika mkataba wenu? Hao kampuni gani nimesema?
Simplex
Yes, mliwapa muda gani? Maana yake ukimpa mtu kazi kwa baada ya muda fulani tuwe tumemaliza.
Mheshimiwa Naibu Waziri, awali mkandarasi aliyokuwa kazi ya kuchimba hizi tenda zilikuwepo zamani. Kuchimba kisima ili tupate uhakika wa kupata maji. Yule aliyechimba amekamilisha kazi ya awali, lakini tumeshatangaza tenda, tumeshafanya evaluation ya kumpata contractor kuweza kusambaza maji katika hivi vijiji vyetu. Kwa hiyo saizi ripoti imeshatolewa ya hiyo ya tenda ambayo ilitolewa. Kwa hiyo tunayofuata itakayofuata hatua ni kuweza kuapprove ile ripoti. Changamoto iliyotokea ndogo ni kwamba wakandarasi wote walioomba, most of them walikuwa na changamoto za ile taratibu zile za manunuzi, na hasa saizi tunakwenda na mfumo mpya wa manunuzi wa mtandao, ilikuwa ni kikwazo kidogo. Lakini na changamoto iliyopo pia, yule ambaye ameshinda alikuwa na bei kubwa kidogo. Kwa hiyo lazima tuweze kushauriana na ofisi pamoja na wenzetu wa mradi, kwa maana wa mratibu, wa wahasibu wa mradi pamoja na manunuzi.
Hivi tuna visima tu, yani tuna fedha ambayo ipo kiasi gani ambayo ipo?
Ndio. Fedha iliyowepo sasa hivi ni kwa ajili ya malipo ya usambazaji wa maji kwa katika hivi visima, yani ya zabuni hiyo ya usambazaji wa maji.
Sasa kwenye hii zabuni ya usambazaji wa maji, ikiwa fedha ipo, tumekwama wapi?
Tulipokwama ni kwamba tumeshatangaza tenda, tumeshafanyia evaluation, tumeshapata ripoti wiki iliyopita. Kwa hiyo ni swala la kukaa katika ofisi tender board waweze kuijadili ile ripoti ya evaluation iliyoandaliwa.
Nani mwenye wajibu na jukumu la kukaa kwenye tenda bodi? Nani? Ni nyinyi ama kuna watu wengine?
Halmashauri ya wilaya Micheweni kupitia tender board ya halmashauri na jukumu la kukaa na kujadili ripoti.
Wazee wa halmashauri, hivi tunategemea kukaa lini hii? Maana ikiwa fedha zipo, mambo yote yapo.
Haya, Mheshimiwa, zile fedha za awali zilikuwa ni za uchimbaji tu. Kazi imemalizika, zimelipwa. Ndio fedha zimeingia juzi mwezi wa 9 mwishoni kwa ajili ya malipo ya hii kazi inayoendelea. Kwa hiyo kazi ya nani imefanyika na wao mwenyekiti wa tenda bodi ambaye nani ni katibu wataendelea na kazi kama kawaida ile.
Mnadhani tuwape muda gani hii kazi imalize? Maana sasa mnaona wananchi waliokuwepo hapa wanatamani haya maji leo ilikuwa tuje tufungue watu waanze kutumia. Hawataki tena kusikia manake tenda bodi, hawataki tena kuendelea kusikia. Au wazee mnataka tusikie tena bado tenda bodi? Maana yake tunataka maji yajengwe basi. Sasa haya mambo ya kitaalamu tukianza kuwazonga hawa, mwisho wa siku ndo yale yale bwana. Tunawatukanisha marais wetu, viongozi wetu. Sasa mimi nataka nikwambie nyewe wenyewe mjikomiti hapa. Muda gani maji haya yatapatikana hapa? Mimi sitaki habari ya tenda bodi wala sitaki habari ya muda gani yatapatikana hapa. Commitment.
Katibu wa tenda.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hizi taratibu tukikamilisha, mkataba ukishaandaliwa lazima tupeleke kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa changamoto nyingine tulionao ni kwamba kwa hapa kwetu Pemba hatuna ofisi hii ipo, lakini haina mandate ya kufanya vetting ya mikataba. Kwa hiyo huo unakwenda ofisi kuu Unguja.
Mpaka iende wapi?
Kwa hiyo ukienda kule nako ni nje ya ofisi yetu. Huwa kikubwa tunachofanya ni follow up. Tunapiga, tunashukuru mpaka mratibu anatusaidia kupiga.
Nataka kusema hivi, kaeni hivyo vikao vyenu vyote mnavyokaa vya hapa.
Ndio.
Vikishamalizika vikao vyenu vya hapa, mtakapoipeleka huko kwa mwanasheria mkuu, mie niambieni.
Ndio. Sawa, hamna tatizo.
Mkuu wa wilaya, katibu tawala na wengine, niambieni tushaipeleka, kwa sababu nadhani hofu yenu mnahofia kwamba mtakapoipeleka kule itakwama,
Itachelewa kweli.
Inakaa swele mwezi mzima.
itakaa muda mrefu. Sasa mimi nitaongea na wewe mwanasheria mkuu kwamba kutokana na uhitaji wa hili jambo, hii ifanye haraka iletwe, kwa sababu sidhani kama hiyo itachukua muda mrefu wa kwao kuipitia.
Hamna tatizo. Tunashukuru.
Pengine procedure zao tu, lakini pengine hakuna procedure, ni mambo yetu tu ya Kiswahili ya kwamba wacha ikae tufanye hii, atakwambia tuna mambo mengi, tuna kazi nyingi. Waheshimiwa, mimi nataka nikwambie ni kitu kimoja. Kuna mambo tukiyafanya tunapoteza imani kwa wananchi. Wananchi wetu wataona kumbe ndo yale yale, hakuna chengine. Hatuwezi tukawa tushafikia hatua hii leo maji kupatikana kwake tu tuchukue miezi 5, 6, mwaka, miaka 2. Ukija ukiuliza ndo yale yale e-procurement. Ukija ukiuliza sijui kwa mwanasheria mkuu. Ukija ukiuliza sijui tenda bodi. Yani hatuelewi elewi. Sasa sisi mimi na wewe tutaelewa procurement, tutaelewa sijui tenda bodi, lakini kuna wananchi hawaelewi. Wanachokielewa wao, serikali tuletee maji tuanze kutumia basi.
Tukianza kuwatilia kizungu kizungu hapa tukawazonga, hawa watatufahamu, watatuona sote ni wababaishaji. Sasa mimi sitaki hawa watuone wababaishaji, nataka watuone watendaji, nataka waone juhudi na kazi ya Mama Samia na Dr. Mwinyi inafanyika. Wananchi hawa waendelee kuwa na imani na serikali yao. Mimi nataka nikupe muda wa wiki 2 tu. Nenda kakae tenda bodi yako. Nadhani tenda bodi within 1 to 3 days umekaa. Sijui kapitishe procurement yako, kafanya unavyofanya, iende huko Unguja, ikitoka tu huko Pemba. Kama ni mkuu wa wilaya, katibu tawala, niambie imeshatoka. Mtampigia mimi huyo anokwamisha. Ili lengo na madhumuni maji hapa yapatikane. Kwa sababu kinachotuumiza, maana angalau ningepata statement kwamba pesa hazipo. Fedha hizi ningeambiwa hazipo, pia zingenipa wakati mgumu nikazifuatilie fedha. Lakini fedha zipo. Sasa wananchi hawa tunasema leo fedha zipo, alafu mradi umekwama, hauendelei, hawatatuelewa. Kwa nachokiomba wiki 2 natoa, kafanye procurement, kama ni E, kama ni A, kama ni local, procurement ikafanyike. Ikimaliza procurement hiyo tenda bodi ikae. Ikisha kukaa, tunachokitaka sisi itoke iende huko. Ikitoka tu kutoka, mheshimiwa leo ndio inatoka. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo, katibu tawala yupo, wote waambieni, waniambie, mimi nitapiga simu huko, itoke haraka ije hapa.
Asante sana baba.
Hatutaki tena kusikia, maana unajua sisi tunachokitaka, kwa sababu sisi tunaendeleza azma ya viongozi wetu. Na azma ya viongozi wetu wananchi wapate huduma, na ndio maana maji hayakwenda kukaa mjini, yamekuja mpaka vijijini. Ili lengo na madhumuni wananchi mambo yaende.
Asante.
Kwa hiyo kikubwa ninachotaka kuzungumza hapa kwa viongozi, hatuna sababu ya kuchelewesha miradi wakati fedha zipo. Sifa ya wale wenzetu, fedha zikikaa wakiona hazifanyii kitu zinarejeshwa kwa sababu zina muda wake. Kwa kikubwa nataka niwaambie, mida fedha zipo, miradi ifanywe haraka, wananchi waanze kunufaika na miradi hii. Hatutaki mambo ya kubabaisha babaisha, kuzungusha zungusha, kupeleka huku na huku, hatutaki.
Naibu Waziri oye!
Kwa hiyo kila anayehusika na hili waende wakakae. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakuomba sana, nenda dadangu kasimamie hili. Wananchi hawa kuna siku hapa tutakuja na kiongozi, watakuja kukamata mabango hapa. Sasa tusifikie huko. Na baya zaidi watasema mheshimiwa, pesa zipo, wamekuja hapa wamesema wenyewe zipo. Sasa kwa nini tukakwamishe wakati pesa zipo?